Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunijalia elimu ya tiba ya asili kwa ajili ya kupunguza matatizo yanayotuzunguka katika familia zetu. Pia nitakupa mwongozo wa kutatua matatizo yako kwa wepesi sana bila kuhangaika, hasa matatizo ya kurogwa. Leo nitawaangazia siri ya mnyonyo katika magonjwa makubwa. Hivyo kaa na mimi katika darasa hili upate jifunza maarifa yatakayokusaidia, anasema Maalim Shafii The Don. Msimuliaji wako naitwa Ibrahim Nuhu. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii The Don. Na pia unaweza kumpigia Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255692007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Ebu tuangalie mti wa mnyonyo kiundani kabisa. Majani ya mnyonyo yanaweza kutumika kama tiba ya ugonjwa wa kifua kikuu, na majani haya yakifungwa kwenye mguu unaouma huleta nafuu, hasa kwa maumivu yanayokuja baada ya kutenguka. Pia hutumika kutibu uvimbe kwa wanyama. Mizizi ya mnyonyo huweza kutumiwa kama dawa ya mafundofundo, uvimbe, kuugua macho, kuumwa koo na magonjwa ya kuambukiza ya kisonono na kaswende. Ukijaza maji baridi kwenye kikonyo cha mnyonyo na kumpa mtu mwenye kwikwi, baada ya dakika 2 au 3, mara nyingi huondoa usumbufu unaoletwa na kwikwi. Mbegu za mnyonyo zikimezwa na maji bilauri moja kila siku kwa muda wa siku 5 huweza kutibu maumivu yaliyosababishwa na kuugua. Vile vile mbegu hizi huweza kusagwa na kisha kuenguliwa mafuta kwa ajili ya kulainisha mashine na mitambo viwandani. Maalim Shafii The Don anatujuza mbegu za mnyonyo kabla ya kukomaa. Anasema mafuta yatokanayo na mbegu za mnyonyo hutumika kutibu ugonjwa wa jongo, ugonjwa unaowakumba watu wengi wanaoishi maeneo ya miinuko na baridi. Pia hutibu ugonjwa wa mifupa ujulikanao kwa jina la gauti. Mafuta ya mnyonyo pia yanaweza kutumika kama njia ya kupanga uzazi, kwani yana kiasi fulani cha sumu ya protini ijulikanayo kitaalamu kama ricin, ambayo ikitumiwa kwa kiasi kidogo huharibu utumbo. Pia huweza kutumiwa kama mafuta ya kupaka ama lotion katika sehemu za siri ili kuua mbegu za uzazi za kiume wakati wa tendo la kujamiana. Dr. Shafii The Don anatupa angalizo. Anasema mnyonyo ni mti wenye sumu kali inayoweza kuua binadamu au wanyama endapo itatumika kuzidi kipimo. Mazao yoyote yatokanayo na mnyonyo huhatarisha au kuharibu mimba na hata kuweza kusababisha kifo cha mjamzito. Hivyo matumizi yake yanapaswa yawe ya uangalifu mkubwa mno. Mafuta ya ricinoleic acid yanayopatikana kutokana na mnyonyo vile vile yanaweza kutumika kurekebisha hedhi ikiwa mzunguko umechelewa ama umesimama katika umri usiotarajiwa. Pia huweza kupunguza maumivu makali yanayotokea wakati wa hedhi. Mafuta ya mnyonyo kitaalamu yanajulikana kama undecylenic acid huweza kutumika kutibu magonjwa mbalimbali ya ngozi na vidonda vinavyosababishwa na bakteria ama ukungu, yani fungus. Maalim Shafii The Don anasema mbegu za mnyonyo baada ya kukomaa, kwa kina mama wanaonyonyesha wanaweza kutumia mafuta baridi ya mnyonyo kuongeza wingi na mtiririko rahisi wa maziwa. Jambo la kuzingatia ni kutumia kiasi kidogo ili kuepuka madhara ya mafuta hayo kwa mtoto. Kumbuka nilichosema mwanzo kwamba haya mafuta yakitumiwa kwa kiwango kikubwa ni sumu, anasema Maalim Shafii The Don. Pia mafuta ya mnyonyo hufanya nywele kuwa safi, nzuri, nadhifu na zisizokatika. Pia ngozi imara inapatikana kutokana na matumizi ya mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo pia ni dawa nzuri ya kufungua tumbo la uyabisi, yani tumbo la kuvimbiwa.
Mnyonyo pia unaweza kuwafaa watu wanaoishi na VVU, virusi vya ukimwi, kwani mafuta yake ni sumu, huua vimelea vya magonjwa kama vile bakteria na ukungu, lakini kwa njia maalumu na vichanganyio maalumu na kwa kipimo maalumu. Maalim Shafii the Don anatoa angalizo. Mafuta asili ya mnyonyo castor oil ni yale ambayo hayajapita kiwandani wala kuongezewa kemikali yoyote. Tumia yaliyoandaliwa kwa njia ya asili zaidi na tatizo lako litakwisha. Pia mnyonyo hutibu fangasi sugu. Kuna baadhi ya watu wanateseka sana na fangasi sugu, wametumia dawa lakini wapi. Sasa mnyonyo hutibu fangasi sugu aina zote kwa siku 3. Na wale ambao hawataki kuzeeka, siri ni hii hapa. Yaani siku zinapita, miezi inasonga, miaka inakatika, wenzako wanaanza kuzeeka, ngozi zinajikunja, lakini wewe ndio unazidi kuwa mbichi, yaani unazidi kurudi kijana. Siri ni mnyonyo, huondoa mikunjo ya ngozi usoni inayomfanya mtu kuonekana mzee, na badala yake huifanya ngozi kuwa nyororo na ya kuvutia. Matumizi ya mafuta haya ni mengi sana na ni zaidi ya yaliyotajwa hapo juu, kwa sababu dunia yetu hii ni kama kijiji kimoja. Waafrika turudi katika asili yetu ili tuepukane na magonjwa ya kujitakia. Wazungu wao wametuletea madawa ya viwandani yanayotuua taratibu, dawa ambazo ili uwe salama unatakiwa kuzila maisha yako yote. Wazee wetu walitumia vyakula vya asili, wakatibiwa kwa dawa za asili na wakaishi maisha marefu sana. Lakini sisi tunakufa kama kuku, leo akienda huyu, kesho anaenda yule, kwa magonjwa tusiyoyajua. Anasema Maalim Shafii the Don. Jamani, sitaki nikuchoshe. Mungu akipenda tutakutana katika darasa zingine. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Unaweza kuwasiliana na Maalim Shafii the Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 25569200075, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.